Zama zangu nilikuwa nakipenda sana taarabu bwana. Una nini tena? Una nini? Mbona saizi na unalia?
Nisaidie mwenyekiti.
Nyamaza basi, nyamaza. Kuna nini?
Mwenyekiti, mume wangu kanifukuza.
Kakufukuza?
Ndio.
Kisa nini?
Sababu ni ukame.
Ukame? Ukame siko kila mahali.
Eh. Sijui sasa mbona kanifukuza.
Watu wanasumbuliwa kweli na matatizo ya akili. Yaani
Binadamu kinoma sana. Binadamu sana. Ila kunipiga akikupiga mfuatia mengi tu. Kwani nyumbani ni wapi?
Sio mimi, sio mimi.
Ni bakora ile.
Ni bakora.
Ni bakora.
Pia mimi nimeona.
Tufanyeje sasa hii?
Twende kwa mzee mwenyekiti.
Njoo ni wapi sababu mimi sijafunguliwa mashtaka sikujui.
Twende, twende.
Ni huku.
jukumu la kumfukuza mkeo kisa ni ukame.
Ndio mwenyekiti.
Hayaingia akilini kabisa haya. Naona amechanganyikiwa sana bwana wako. Mimi nakuomba uende nyumbani ukakae tena baadaye.
Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Mzee mwenyekiti.
Kuna nini?
Bakora.
Bakora.
Bakora mwenyekiti.
Bakora nini bakora?
Iko kule.
Wewe nenda nyumbani hata nikuangalie bakora.
Twende kule. Twende.
Wapi?
Huku.
Huku. Bakora.
Ni hapa. Ni hapa.
Bakora.
Ni hapa. Iko wapi?
Iko wapi bakora?
Iko hapa.
Iko wapi?
Hapa.
Mbona vijana mnaanza kusumbuliwa na bangi nyinyi?
Ni hapa.
Sio
Ilikuwa hapa
Bangi
bangi.
mwenyekiti.
Sio bangi mzee.
inawasumbua nyinyi vijana. Mbona sioni bakora hapa?
Bakora.
Ilikuwa hapa.
Bakora iko wapi hapa?
Bakora.
Iko wapi bakora hapa?
Hapa.
Hapa.
Ilikuwa hapa.
Iko wapi?
Hapa.
Hiyo inasumbua sumbua. Tuna mambo mengi akilini mwangu.
Bakora. Bakora.
Vijana mna shida sana nyinyi.
Bakora. Bakora iko hapa.
Mimi Mzee Shiti ilikuwa ni mbaya wewe.
Yaani alikuwa ni mbaya kweli. Yaani alifanya vizuri kwa.
Nakwambia wewe.
Mimi nilikuwa namchukia wewe.
Mimi nilikuwa simpendi kabisa. Ilikuwa ni mbaya.
Yaani alikuwa ni mbaya.
Mnachezea mzee Shiti. Mmeuona moto usiozimika.
Pi.
Manchester United bana.
Ah, ona hii na Liverpool.
Ha?
Sipendi.
Ah, vipi sasa?
Yaani kanchomea betika hii.
Ijezi kali nakwambia, hata timu yenyewe inajua huko.
Ah, ona jana ilikuwa wini milioni 2 mwanangu.
Ah, vipi?
Lakini Liverpool.
Ni Liverpool basi ni Manchester United.
Ah, mimi sipendi na hii juzi.
Kuna nini?
Njoo huku. Kuna nini?
Namuona Mzee Shiti pale chini.
Mzee Shiti.
Mzee Shiti.
Ndio.
Yuko na nini Mzee Shiti?
Nimemuona pale chini amesimama.
Sikaga dunia yule mzee.
Nimemuona pale chini.
Yule mzee ni mchawi yule.
Mwanangu, hiki kijiji kuna maajabu. Yaani kile uchao. Kuko na itabidi twende kwa mzee mwenyekiti tukamweleze.
Twendeni.
Twende. Twendeni.
Jua ni kali bwana, lakini naona minazi imeanza kunawiri nawiri. Lakini sasa kwa sababu ya jua, hivi itakuwaje bwana? Alafu mtoto huyu ni mvivu sana mtoto yani. Sisi nimwambia aende katikati hiyo miti, hiyo mikorosho kwa katikati. Akakatakata sehemu ndogo tu akakutoka. Yaani kazi ni kuzurura tu.
Iko wapi?
Twendeni shamba. Naona uko shamba.
Twendeni.
Baba, baba. Baba, baba.
Mzee mwenyekiti.
Kuna nini?
Mzee mwenyekiti.
Kuna nini?
Mzee Shiti, Mzee Shiti.
Mzee Shiti,
Mzee Shiti.
alifariki.
Mzee Shiti.
Ameonekana Mzee Shiti.
Ameonekana wapi?
Nimemwona kwa macho yangu haya mawili kule chini kule.
Wapi? Ah, jamani. Mzee Shiti yule yule.
Yule yule nimemuona.
Yule Mzee Shiti.
Yule. Mimi nafikiria hili tatizo si la kwanza. Mimi naonea muende nyumbani.
Ndio.
Mimi nitaelekea kwa mganga nikatatua hili tatizo. Nikajua nendeni nyumbani.
Twende nyumbani kivipi?
Mzee, tuogopa hapo njiani.
Mwogopa nini?
Sasa tutabaki hapa, wote tutabaki hapa.
Tunaweza muona hapo njiani.
Abubakar, wapeleke nyumbani hawa.
Sawa.
Alafu baadaye uje nyumbani. Mimi napitia mganga kule chini.
Karibu.
Asante bwana. Huyu mkuu nitamkuta hapa mkuu.
Ambo keti chini tulie. Mkuu. Mkuu. Usishtuke. Naomba ujieleze.
Bwana, kuna matatizo kwenye kijiji.
Nimejua tayari hilo ni tatizo gani. Ndio maana nilikwambia hilo tatizo sio dogo. Na hata sahi naona tatizo hilo litaua kijiji kizima na likiangamize.
Alafu itakuwaje sasa bwana?
Ndio maana nilikwambia hilo sio tatizo dogo. Na kiupande wangu siendi kusaidia kwa sababu ninahatarisha maisha yangu.
Je, weza tuelekeza?
Nimekwambia siwezi kusaidia kwa sababu ninahatarisha maisha yangu mimi na hata we mwenyewe pia nahatarisha maisha yako.
Sawa bwana, nimekuelewa.
Ila kidogo naweza nikakusaidia, ila kwa masharti.
Masharti gani hayo?
Naomba ukamate dawa hii. Dawa hii naomba ukaimwae kwenye njia panda saa 7 usiku na sikuone mtu yoyote mara 3, kisha uipasue chupa hii hapo. Naomba uende. Masharti ndio hayo.
Wanakijiji, wanakijiji. Wanakijiji, tokeni, tokeni. Kesho kwa mzee mwenyekiti kuko na mkutano. Wanakijiji. Wewe msilale, msilale huko. Kesho saa 2 kwa mzee mwenyekiti kuna mkutano. Wanakijiji, wanakijiji, kesho saa 2 msilale huko. Wanakijiji, kesho saa 2 kwa mzee mwenyekiti kuko na
Habari zenu wana kijiji?
Nzuri.
Nimewaita hapa kwa sababu ya haya matatizo ambayo yanatokea hapa kijijini. Juzi nilipata habari kwamba kuna vijana wawili waliona bakora.
Ni kweli hiyo.
Nyinyi chajabu tulienda kule lakini bakora sikuiona. Nikamwambia vijana mmevuta bangi.
Waongo hawa mzee.
Lakini juzi leo asubuhi kumekuja msichana mmoja na kaka yake. Anasema kwamba amemwona mzee Shiti.
Nimesikia hiyo.
Babu yangu ameonekana.
Nimesikia hiyo.
Babu yangu
Ameonekana na mzee alifariki.
Wanadanganya hao.
Wanadanganya, mzee hawezi akakufa alafu akaonekana tena.
Sasa nikachukua jukumu nikaenda kwa mganga. Nilipofika kwa mganga
Babu hawezi akakuja tena duniani wakati alikufa bana. Mimi wacha nisipeke kwenda zangu.
alionekana
Siamini hiyo kitu bwana.
Nendeni. Mna nini nyinyi? Mliachiwa nyinyi.
Sawa.
Nao waende hao.
Nini? Mtauona moto wa mzee Shiti.